Madhabahu za uharibifu zinavyozuia ustawi katika ardhi ya kilimo, ufugaji, biashara, uvuvi, huduma, kampuni, viwanda na migodi. Bwana Yesu asifiwe. Tunashughulikia ardhi yenye hivyo vitu. Watu wanaofanya hizi shughuli zote, kilimo, ufugaji, biashara, uvuvi, huduma, kampuni, viwanda na migodi, wote wanatumika katika hiyo ardhi, lakini hawajajua siri iliyoko katika hii ardhi. Hasa usipojua siri iliyoko katika hii ardhi na ukaishughulikia, basi ardhi inashindwa, unashindwa kumiliki baraka. Maana asset ya kumiliki ni ardhi, na shughuli za mwanadamu zote anafanyia juu ya ardhi. Hasa walichoshindwa kufahamu ni kwamba ardhi ina nini hata sasa inawafadhaisha. Kwa nini hawamiliki kupitia ardhi pamoja na vitu vyote hivi wanafanya? Kuna siri. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu leo anataka kutupa kanuni ya kumiliki na kumilikisha ardhi katika ulimwengu wa kiroho. Tunajua kumiliki ardhi katika ulimwengu wa damu na nyama. Tunajua kwenda watendaji wa kijiji. Tunafahamu kuwekewa mipaka, beacon za ulimwengu wa damu na nyama, hakuna ugomvi. Lakini kumiliki kunaanzia kwenye ulimwengu wa kiroho. Unatakiwa umiliki kwa sababu Mungu ni roho. Unatakiwa umiliki katika ulimwengu wa roho. Na ukishindwa kumiliki katika ulimwengu wa roho, basi ardhi itakufadhaisha. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu za uharibifu zinazuia watu kumiliki ardhi kihalali katika ulimwengu wa roho. Unajua ulimwengu wa roho una sheria kama zilivyo za duniani, kwamba utakapoenda kwa mtu ukang'oa bikoni yake mnaanza kesi. Lakini kwenye ulimwengu wa kiroho pia kuna sheria ambazo hizo zikionekana Mungu anapata uhalali, zisipoonekana basi adui anapata uhalali. Kwa hiyo hata adui ni roho, anajua ardhi iliyo na alama kwamba ufalme wa mbinguni unamiliki hapo, adui anajua. Sasa Mungu anajua watu wangu wameambiwa kuamini tu, wakishaamini basi kumbe ile ilikuwa sehemu ndogo sana katika kuingia katika ufalme wangu. Wanapaswa kufahamu namna ya kumiliki. Ndio maana leo kanisa linashindwa kumilikisha na kumiliki ardhi, kwa sababu ardhi ina shida ya kuwafanya washindwe kumiliki, maana inazaa mapooza na vifo. Kwa hiyo Mungu anasema dhambi kuu ni kuabudu miungu. Yaani bado Mungu anataka tuendelee kusafishwa, tunaendelea kujitakasa. Ndio maana unaona bado tunaendelea na madhabahu za uharibifu, kwa sababu Mungu anataka tuendelee kuwa safi. Kila eneo ambalo tunakuwa machukizo tupate kujua na kuondoa zile madhabahu. Kwa hiyo anasema dhambi kuu ni kuabudu miungu migeni. Ukiabudu miungu mingine maana yake nini? Sasa hivi nimekuja ibada na wala sina hirizi wala sina chochote cha miungu. Lakini unapokuja hapo kwenye miungu, kaingia sehemu yenye miungu, pale unapokaa wewe pana miungu ya wenyeji wako, maana yake bado umekanyaga kwenye madhabahu za wenyeji, na pale umeabudu miungu. Kuna madhabahu za uharibifu ziko pale, na mahali madhabahu za uharibifu zilipo Mungu hakai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi tumefundishwa kuamini peke yake. Kumbe kuamini peke yake ni sehemu tu, lakini bado ufunuo unaendelea. Huyu mtu ameingia Kanaani, anahitaji kufuga, anahitaji kulima, anahitaji kuchimba migodi. Ardhi hiyo inamfadhaisha. Ndio maana unaona leo watu wanachimba migodi hata miaka 40 hawajapata kitu. Wavuvi wanaingia wanavua usiku kucha mpaka asubuhi kuna kucha, hawajapata samaki yote. Lakini shida ni nini? Shida sio Mungu, shida ni madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Petro alipovua akasema, nimevua nimechoka, hakuna samaki. Yesu akamwambia shusha. Aliposhusha tena vile akapanda na samaki, kwa sababu Yesu ni roho wa uzima. Yesu hatembei na madhabahu ya mauti, bali anatembea na madhabahu ya uzima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo sisi tunachofanya tumeamini, lakini bado tunaungamanishana na madhabahu za uharibifu. Hasa ardhi hiyo unaitaka biashara, ardhi hiyo unaitaka kulima, migodi na kila kitu, lakini bado ina miungu. Na huku unasema Mungu, nikiingia huku sasa hivi nipate samaki. Mungu, nikiingia huku nipate madini, kama nataka tanzanite, kama nataka nini almasi, Mungu nipate. Wewe huku unasema Mungu wa mbinguni, lakini ile ardhi unayochimba ina mizimu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu haachii madini katika mizimu.
Maana yake anakwambia ondoa huyo mzimu hapo, ili sasa ukiniomba nikupe njia. Inawezekana wewe unachimba kwenda huku, ulitakiwa uchimbe kwenda hivi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana watu wanatumia gharama kubwa kuweka makompresa, kuweka barua wengi.
Amen.
Miaka 40 hajawahi kupata jiwe, hajawahi kupata dini la aina yote, lakini anashindwa kuelewa kwamba Mungu wa mbinguni hatumii madhabahu za miungu. Ukimtaka Mungu wa mbinguni, maanake madhabahu lazima iwe hapa unakofanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana watu wamemtafuta Mungu wakachoka. Sasa wakaona watoe watoto wachanga, waue wabibi wazee wenye macho mekundu, wawatoe kafara ili waseme na ardhi, ardhi itoe madini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni kukosa madhabahu, maanake umekosa ufunuo sahihi. Wewe huku umemwamini Yesu, unatoka wapi tena na mizimu? Unatoka wapi tena na kafara za kutoa watoto wachanga ili tu kwamba mgodi wako upate kukumilikisha? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anasema tusiwe na michanganyo kwenye ufalme wake, kuna madhabahu. Ingia katika madhabahu ya mfalme Kristo, anakupa ufunuo. Ndio maana hatukuingia Kanaani mpaka tumeanza kukombolewa sisi, roho zetu, nafsi zetu na miili yetu. Kwa sababu gani? Tunahitaji sasa kupokea ufunuo kwamba ardhi hii nikumilikishie Bwana. Nikisha kumilikishia nafanyaje hapa kwenye huu mgodi wangu? Mungu akupe kanuni ya kufanya. Lakini kama hutakuwa na madhabahu ya Mungu, hutapokea ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na usipopokea ufunuo, manake utafanya kazi za kujichosha, za kuamka mapema na kuchelewa kulala na kula kwa jasho. Lakini ardhi hii Mungu ametupa ili itubariki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anasema ardhi hiyo ina shida na laana kuu na laana kubwa ilitokea kupitia dhambi ya kuabudu miungu.
Amina.
Na leo mapigo makubwa na mapatilizi makubwa ni juu ya kumwacha Mungu aliye hai. Leo unapoona mapigo yote haya ni kwamba tumemwacha Mungu aliye hai. Tumeabudu miungu mingine. Na tumeabuduje? Tumeacha zile madhabahu. Tumekuja kwa Kristo, lakini ndani mwetu tumeacha madhabahu. Kwa hiyo tumekuwa na michanganyo. Tunamtaka Mungu, lakini madhabahu tulizo nazo ni za miungu. Sasa ametuleta Kanaani, ametusafisha wenyewe, amesafisha uzao wetu, amesafisha kazi zetu. Sasa anasema hii ardhi utaitumia, lakini hii ardhi imekuwa najisi. Imekuwa najisi kwa sababu wenyeji wa ardhi hiyo wametumikia miungu, na unapotumikia miungu inaleta unajisi katika ardhi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nisomee katika kitabu cha Ezekieli 16 mstari wa 3 peke yake. Ezekieli mlango wa 16 mstari wa 3 peke yake.
Tasoma.
Amina.
Useme Bwana Mungu auambia Yerusalemu hivi: asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani. Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Mhiti.
Nisomee tu hiyo mpaka Mkanaani. Nirudie hapo.
Useme Bwana Mungu auambia Yerusalemu hivi: asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani.
Aha. Inatoka katika nchi ya Mkanaani. Kumbe sasa Mkanaani katika ulimwengu wa kiroho maana yake nini? Hapo ndio ufunuo ulikosekana. Mkanaani katika ulimwengu wa kiroho maana yake nini? Unakaa katika nchi ya Mkanaani. Maana yake unakaa katika ardhi yenye miungu ya wenyeji. Unakaa katika nchi yenye miungu ya Waamori. Unakaa katika nchi ya miungu ya Wayebusi na Wagirgashi. Mungu anasema hiyo ardhi ni machukizo mbele zangu. Wewe uliyeingia hapo ni mtakatifu, lakini ardhi unayoitumia imenajisiwa na miungu ya wenyeji. Ndio maana sasa nataka niwatapike, nikumilikishe wewe mtoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maana hakuna ardhi ambayo haina watu katika ulimwengu wa kiroho. Ardhi zote zina watu. Lakini unapoingia ukamkombolea Yesu, Yesu anachokifanya anawaondoa wale wenyeji, anakumilikisha wewe uliyempokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kanuni nyingine. Utajiri wa wenyeji tunaupata kwa njia hiyo. Mateka tutakaotekewa na utajiri wao, njia yao ni hiyo. Wao walitangulia kabla yako, hapa wamestawi kabla yako. Ili wewe ustawi mahali hapa, maana yake unapindua ile madhabahu ya kwao, unajenga madhabahu ya Mungu aliye hai, naye anakumilikisha utajiri wa watu wale. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tofauti na hapo, madhabahu zitainuka na kukufadhaisha. Maana umekuja hapa haujavunja hii madhabahu ya hawa, na wakati huo hauitumikie, na wakati huo hujajenga ya Mungu aliye hai. Kwa hiyo huna madhabahu, umekuja ukakaa kwenye wenyeji, na hiyo wenyeji kwa kukaa huitumikii, na kwa sababu huitumikii huna madhabahu ya Mungu aliye hai.
Kinachotokea hawakuruhusu kumiliki katika nchi yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kama ni biashara watapiga, kama ni madini utachimba na kuchimba na kuchimba na kuchimba, hutakutana nayo na ukikuta, kwa sababu tayari Mungu anasema kanuni. Biashara hutapata wateja, hata kama mwanzoni utaona kuinuka, lakini kutaingia chuma uleti, kutaingia uharibifu, kutaingia wezi, kutaingia kila kitu, mpaka utarudi chini. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kama ni kampuni utafilisika, kampuni itafilisiwa. Kama umesema umekuja kwa Kristo na hujakomboa ardhi, kampuni zitafilisika, kwa sababu ni kanuni katika ulimwengu wa kiroho. Hiyo ni sheria, na roho anafahamu, Mungu anaifahamu na ibilisi anaifahamu, maana ni roho. Kwa hiyo Mungu anasema, anawaambia watu wake kwamba lazima mfahamu namna ya kukaa Kanaani. Palikuwepo na mtu kabla yenu. Kwa hiyo ili nimuondoe wewe umiliki, maana yake nimilikishie madhabahu yangu hapa. Ukiniwekea na muondoa, halafu ninakupa wewe kumiliki. Kwa hiyo anasema ardhi unayokaa haijatengwa na nguvu ya laana ya miungu ya wenyeji wenu, wenye nguvu kuliko nyie. Ina maagano ya miungu, madhabahu za miungu hazijavunjwa kwao. Kwa hiyo huwezi kufanikiwa katika ardhi hiyo. Kwa hiyo Mungu anasema unapoingia katika ardhi hiyo unayokaa, sharti kuvunja madhabahu ya maagano ya wenyeji, halafu ujenge madhabahu yake. Nisomee katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 12 mstari wa kwanza hadi wa 4.
Hizi ndizo amri na hukumu mtakazotunza kuzifanya
Hizi ndizo amri na hukumu utakazotunza kuzitunza katika nchi aliyokupa Bwana Mungu wa baba zako uimiliki siku zote mtakazoishi juu ya nchi.
katika nchi aliyokupa Bwana Mungu wa baba zako uimiliki, siku zote mtakazoishi juu ya nchi. Vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakiitumikia miungu yao
Vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wanaitumikia miungu yao
mataifa mtakayoyamiliki,
mataifa mtakayoyamiliki, juu ya milima mirefu, juu ya vilima
juu ya milima mirefu na juu ya vilima na chini ya mti wenye majani mabichi.
na chini ya mti wenye majani mabichi.
Nanyi zivunjeni madhabahu zao,
Nanyi zivunjeni ya miungu, yale mafundisho ya miungu yaliyokuwa yanawafikisha kwenye ujuzi wa kweli. Anasema bomosha hayo mafundisho yao. Ehe.
zibomoeni nguzo zao na maashera yao
Maashera ni alama zote zinazowakilisha miungu, teketezeni kwa moto.
yateketezeni kwa moto, na sanamu za kuchonga za miungu yao
Na sanamu za kuchonga za miungu yao zikateni,
zikateni, na jina lao lifutilieni mbali na mahali hapo.
na jina lao lifutilieni mbali na mahali hapo. Sasa swali linakuja, umemwamini Yesu, umeingia kumiliki, hilo jina la wenyeji umelifuta mahali hapo? Hujalifuta. Sasa ardhi inakuzalia mapooza, ardhi inakuinulia, inakuwa tanzi na mtego. Na ndio maana hata Musa aliambiwa aiandike hii sheria juu ya wana wa Israeli, uzao wa Yakobo kimwili, lakini na sisi ni uzao wa Yakobo kiroho. Tunapaswa kuendelea, maana ni amri ya milele. Ndio maana Mungu anasema ni amri na hukumu. Haikuwa ya kina Musa peke yao, wale walikuwa Israeli kimwili, sisi leo ni Israeli kiroho. Kanuni ni ile ile, ni amri ya milele. Kila mahali utakapoingia unabomoa hiyo madhabahu, unajenga madhabahu ya Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Kila unapoingia, maana yake unavunja hiyo madhabahu, unajenga madhabahu ya Mungu aliye hai. Hapo unakuwa umeweka agano kati yako na Mungu, unakuwa umeweka alama kati yako na Mungu. Na unapofanya vile, jicho la Mungu linakuwa pale, jina la Mungu linakuwa pale, na moyo wa Mungu unakuwa mahali pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakuna adui.
Amina.
Unajua watu wameshindwa kujua kwamba leo mchawi akitaka kujua kukufadhaisha, anaingia kwenye ardhi kama hii usiku. Akiingia usiku kama hapa, anajua hakuna alama za kimbingu. Huyu mtu hajakomboa. Anachofanya, anakamata udongo, anasema nao, anaunuizia maneno ya laana kutoka kwenye madhabahu za uharibifu, anakutoesha. Tumeona watu wengi wamefukuzwa nyumbani kwao. Umejenga peke yako, umenunua kwa hela yako, lakini mchawi anakupeperusha na ile nyumba inabaki bila yule aliyetaka asitakiwe kukaa pale, na ana uwezo na anafanikiwa. Kwa sababu gani? Ametoa maneno ya laana akaitamkia ardhi, na ardhi inasikia, na ardhi inaposikia inakupeperusha. Sasa unashangaa hapa ni kwako, lakini hutaki kukaa hapa. Yaani ukija hapa ni kama kuna kitu kinakufukuza. Ukikaa hapa ni kama unajisikia kuchanganyikiwa, unaondoka. Kwa hiyo nyumba unafunga. Tumeona mengi hata Arusha. Wamefunga nyumba nzuri na kila kitu, lakini anakuambia nikiingia nasikia kama kichaa. Yaani nasikia kama nataka kwenda dampo, nasikia kama nataka kuvua nguo. Kwa hiyo anaacha nguo, anaacha nyumba, anaenda kulala kwa watu. Yaani yuko razi alale hata kwenye banda la mbwa, Kukuche kuliko aingie ndani kwake. Kwa nini? Amepeperushwa kupitia ardhi. Ardhi imesemewa na wachawi kwamba hawa watakaa, hawa watamiliki, hawa watajenga. Kwa hiyo amewapeperusha. Ndivyo wanapopeperusha biashara, ndivyo wanapopeperusha kwenye kazi mnazozifanya, ufugaji na mifugo, ndivyo wanavyofanya, kwa sababu wanaangalia mifugo hamna alama. Wakiangalia biashara yako haina alama ya ufalme wa mbinguni, basi wanachofanya wananena maneno ya uharibifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anaona watoto wake wanachofanyiwa.
Amina.
Ndio maana anasema wanangu hawana maarifa, wanaangamia kwa kukosa maarifa. Maana yake wanaangamia kwa kukosa ufunuo wa Yesu. Laiti wangeambiwa hiyo ardhi inatakiwa nikae ili niwatetee na kuwapigania. Hawawezi kujitetea katika ulimwengu wa roho. Mungu roho, shetani ana nguvu kuliko wewe. Sasa unachohitaji, unahitaji msaada kwenye madhabahu nyingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo Mungu leo anataka atupe siri ili sasa tutake msaada katika madhabahu yake. Maana shetani ana kanuni, shetani anazijua hizi sheria, na anapokufadhaisha Mungu anakosa uhalali. Mungu ni Mungu wa haki. Ndio maana anaachilia ufunuo sasa kwamba kila anayeingia Kanaani ahakikishe amri na hukumu, kuvunja hizo madhabahu, kata maashera, bomosha na nguzo zake. Ukimaliza nijengee madhabahu yangu, nitakupa siri ya mahali hapo, nitakupa siri ya utajiri wa hapo, nitakupa siri ya kumiliki hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kinyume cha hapo utachukua mikopo mingi, utafanya biashara nyingi, utafanya kuchimba kwingi, utafanya nini, mambo mengi kwenye, utafuga mifugo mingi, lakini itakufadhaisha. Ndio maana leo unaona hata mang'ombe lazima uwape jiwe la kulamba, eti anakosa nguvu kwenye magoti. Kwa hiyo akikosa nguvu inabidi umlambishe magadi, umlambishe sijui jiwe la kufanya nini ndio apate nguvu. Unapambana na tatizo. Kinachomtesa yule ng'ombe ashindwe kusimama ni madhabahu za ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo zinapeperusha mpaka mifugo yako. Kumbe mfugo umetoa mzaliwa wa kwanza, lakini huyo mfugo amesimama kwenye ardhi ina laana. Bwana Yesu asifiwe. Anakula kwenye ardhi na laana. Sasa kwa kuwa anakula na kukaa kwenye ardhi ya laana, ardhi inainuka inaleta magonjwa, ardhi inainuka wanakufa kabla wakati, ardhi inainuka inaua uzao wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anasema, ndio maana anaonyesha hizi madhabahu zilipo, na tutakapozishughulikia ndipo ustawi utaanzia pale.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anasema hilo ni jambo muhimu.
Amen.
Ndio maana mtu anakosa cha kufanya. Unajua ardhi ikibarikiwa, hata ukilima mahindi yako kisehemu hichi utavuna ule. Ukiweka maharage kisehemu hichi tu utavuna vya kutosha. Ukiweka vitunguu vyako hivi unatosha. Ndio maana leo wasomi wanatafuta kuajiriwa kwa sababu ardhi zina laana. Wakipanda mahindi hayatoi chochote, wakipanda mpunga hamna kinachotoka, kwa sababu wanahangaika na ardhi ambayo tayari ina laana. Lakini ardhi ukipewa hapo tu pale getini mpaka hapo na imekombolewa, unavuna vya kutosha na hupungukiwi. Lakini leo tunapambana na tatizo kwenye ardhi zilizochoka, zilizonajisiwa na miungu. Sasa Mungu anasema huwezi kutembea namna hiyo ukafanikiwa. Amri na hukumu, vunja hizo madhabahu, kata maashera, bomosha na nguzo zako. Na anasema pia, Mungu anasema hivi, mahubiri ya leo yamekosa lengo. Mungu anasema mahubiri mnayasikia mengi, lakini yamekosa lengo. Na lengo analolizungumzia ni lengo kuu la kuondoa miungu iliyokabidhiwa na waasisi wa kifamilia, ukoo, kabila, taifa na mataifa. Kwa hiyo tunachofanya sasa hivi kwenye kizazi chetu ni kuponya majeraha kwa juu juu. Tafuta mbegu zenye kuzaa miezi mitatu ili nivune haraka, lakini bado ardhi inakausha. Pamoja na miezi mitatu haifiki. Kwa hiyo unakuta tunabadilisha mbegu hii, tunabadilisha mbegu hii, tunabadilisha mbegu hii, tunaweka mazao, hakuna. Kwa hiyo tunapambana na tatizo badala ya kushughulikia chanzo cha tatizo, kwamba ardhi ina tatizo.
Amen.
Unapanda mahindi lakini muhindi unazaa kamoja tena kamekaukia kwenye gunzi. Lakini ardhi iliyokombolewa inazaa hata matatu, kwa sababu ni ardhi yenye baraka, imebatilishwa, hakuna mapoza, hakuna mauti, manake kuna maongezeko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukikuta mahindi yaliyobeba manne manne, ukivuna ni magunia ya kukutosha. Lakini leo tunahangaika mchana na usiku kupambana na matatizo badala ya kushughulikia chanzo cha tatizo. Hasa Mungu anasema shughulikieni hizo ardhi Kanaani mlikoingia, hapo pana miungu katika ulimwengu wa roho. Hata kama mnioni mjue mimi ni Mungu, mimi ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukakuta tunapambana na tatizo badala ya kushughulikia chanzo cha tatizo. Ukienda kwenye mwili watu wanapambana kuponya mwili, lakini roho na nafsi haina uzima. Ukienda kwenye ardhi watu wanapambana na ardhi, lakini ardhi zao hazina roho au uzima. Sasa anapofika mahali akiona nimechukua mtaji, nimeweka nguo zangu hapa kwenye duka, haziendi, Na huku natakiwa kulipa mkopo. Sasa anaenda kuuliza mataifa, eti tunafanyaje hizi? Wewe unafanya fanyaje hata unauza? Ndio pale anakuambia sasa tunaingia baharini, nifuate. Jioni atakuelekeza kuzama baharini ukatafute huko unachotafuta ili ukija uuze. Na wewe umeamini. Lakini sasa unachofanya ni kwamba nafanyaje? Nimechukua mkopo wa kutosha na natakiwa marejesho na marejesho hakuna. Sasa unatafuta akili kwa watu ambao hawana roho uzima, na kwa kuwa hawana roho uzima wanakupeleka kwenye mauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yeye anapokuambia twende baharini tukachukue vitu, twende kwa waganga, hiyo ni madhabahu alionayo ndani mwako. Wewe una madhabahu ipi ambayo inakupeleka kwa waganga? Madhabahu ya Mungu aliye hai haiendi kwa waganga. Kwa hiyo Mungu anasema shughulikieni vyanzo vya tatizo ambazo ardhi hizo hazina roho uzima. Kwa hiyo anasema hiyo miungu ilifanya maagano kuwa wataitumikia katika vizazi vyao vyote. Waasisi wetu walifanya maagano kwamba tatumika. Mimi sasa hivi nikiingia sasa hivi kwenye agano hivi, manake vizazi vyangu vinne vimeingia kwenye agano. Kwa hiyo wazee wetu walivyoingia, vizazi vimeingia kwamba tutaitumikia. Na leo sisi haituitumikii, sasa inaachilia mapigo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haikuruhusu kumiliki chochote kwenye hiyo ardhi. Kwa hiyo Mungu anasema na agano hilo hakuna mtumishi akiwepo nabii kama sio wa matengenezo aliyepewa ufunuo wa kuwatenga na hizo madhabahu na kuzibomoa kwa kanuni zake. Kumbe sasa hakuna nabii, hakuna nani mwenye hii kanuni zaidi ya manabii wa matengenezo. Ndio amepewa kanuni. Namna gani muaminikishe, namna gani mmilikishe kanisa, namna gani muwape kanuni za kimbingu waweze kutawala, kumiliki na kutisha na kutunza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni lazima kujua, sio mambo ya mchezo au ukaona tu kusoma pale kwamba ni amri na hukumu ukaachilia pale.
Amina.
Maana yake tunakwenda kwenye vitendo. Amri na hukumu, tufanye nini? Sasa ndio ufunuo unaachiliwa. Vunja madhabahu ya wenyeji, jenga madhabahu ya Mungu aliye hai. Kwa hiyo Mungu anasema watu wakahubiriwa juu juu na kuponywa majeraha juu juu, lakini shina kubwa la maovu limeachwa ndani mwao. Nisomee Isaya 59:1. Hii ni amri ya milele, maana yake wewe ufanye, watoto wako wafanye, wajukuu wako wafanye, vitukuu na vilembwe wanatakiwa wafanye, maana yake haukatiki. Ndio maana tunarithisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisomee hapo.
Tazama, mkono wa Bwana hautakupunguka
Mkono wa Bwana haujapunguka
hata usiweze kuokoa,
wala usiweze kuokoa,
wala sikio lake si zito
wala sikio lake sio zito
hata lisiweze kusikia.
wala lisiweze kusikia. Kwa hiyo maovu yetu ndio yametufarakanisha na Mungu. Maovu, ukisikia maovu ni nini? Hizo madhabahu za uharibifu ndio zinazotufarakanisha na Mungu aliye hai. Anasema mkono wake sio mfupi ushindwe kuokoa, lakini pia sikio lake sio zito liache kusikia maombi yetu. Lakini tatizo lililopo linalokaa katikati ya sisi na Mungu ni hizo madhabahu za uharibifu zinazoweka ukuta ushindwe kupokea baraka za Mungu, zinaweka ukuta ushindwe kumsikia Mungu, zinaweka ukuta uache kusikia maagizo ya Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Hasa Mungu akasema hivi, ardhi imegawanyika katika sehemu kuu tatu. Ardhi tunaweza tukaigawanya katika sehemu kuu tatu. Ardhi ya kwanza ndio hiyo tunaweza kusema tunayoitumia kwa ajili ya kilimo, ufugaji, biashara, uvuvi, huduma, kampuni, viwanda, migodi, ardhi ya namna hiyo. Lakini ardhi ya pili ni ardhi na makazi, ardhi ambayo umejenga nyumba zako unaishi hapo. Lakini ya tatu ni ardhi kama mwili wa udongo. Huu mwili unaoona leo wa damu na nyama ni mwili wa udongo, uliumbwa na udongo, kwa hiyo nao ni ardhi, tutauangalia baadaye. Kwa hiyo leo tunachotakiwa kuangalia hapo ni hiyo ardhi ambayo tunafanyia biashara, vilimo, uvuvi na vitu kama hivyo. Na katika ardhi hizi madhabahu zimefungwa wapi? Hizi madhabahu ukiangalia katika ardhi hivi ziko kwenye milima, ziko kwenye vilima, ziko kwenye miti mikubwa yenye majani mabichi, ziko mbuyu mkubwa unawaka moto wenyewe, watu wanaenda kushangaa pale. Kumbe wewe unashangaa, ndio inajitambulisha madhabahu kwamba tuko hapa sisi, ndio madhabahu. Huu mti tuliutumua kwa madhabahu. Leo watu wanaangalia unawaka moto mchana wala hauzimi. Kwa nini? Kwa sababu ni madhabahu za adui. Kwa hiyo Mungu anasema hizo madhabahu zimefungwa kwenye milima, kwenye vilima, kwenye mabonde, kwenye miti yenye majani mabichi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndio ile tunana kwenye mapango.
Ndio maana kuna wengine kule makabila wakitaka hata kutahiri watu wanaingiza ng'ombe mkubwa kwenye pango. Yule ng'ombe akiingia kule wanajua kuna mzimu wao unakula na kile walichokiomba kinatokea kule. Kwa nini? Kwa sababu ni madhabahu. Kwa hiyo kwenye mapango kuna madhabahu. Kwa hiyo hata unapoingia huwa ukishaona hata hii miti mikubwa yenye majani mabichi, huwa unafahamu kwamba kuna madhabahu. Kwenye milima kuna madhabahu, kwenye vilima ipo madhabahu. Kwa hiyo Mungu anasema hizo madhabahu katika nchi zimejengwa huko. Sasa leo watu wanamtafuta Mungu kwenye milima, wanamtafuta kwenye mabonde, wanamtafuta Mungu kwenye miti mikubwa. Wamesahau Mungu ni roho. Mungu anatafutwa ndani, Mungu ameweka maskani ndani. Hatumtafuti tena huko tunakomtafuta. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maana yake aliwaambia wanafunzi wake tukutane Galilaya, maana yake tukutane rohoni. Galilaya katika ulimwengu wa kiroho ni tukutane rohoni, tukiabudu ibada halisi katika roho na kweli, mtaniona. Bwana Yesu asifiwe. Nitasema na nyie, nitawafundisha. Lakini leo hatumtafuti tena Mungu kwenye miti. Leo hatumtafuti Mungu kwenye vilima na milima wala mabonde. Tunamtafuta Mungu Galilaya kiroho, maana yake tukiabudu halisi katika roho na kweli, tunakutana na Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anasema hizo madhabahu zimefungwa huko, na sasa cha kufanya zishughulikieni.
Amen.
Lakini leo unaweza kukuta limti limekata, wewe ukiliangalia una wasiwasi kwamba huenda kweli lina madhabahu, lakini unachofanya unaleta nani chainsaw inakata, kesho yake unajenga. Unakata unaanza kulima, unakata unachoma majani, unatandaza vizuri, unaanza kilimo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe umepambana na tatizo.
Amen.
Kukata tu haina maana madhabahu imeondoka. Lile ni agano liko pale. Pale pana sadaka, pana uhalali na sheria katika ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo kukata mti na kukaa na kuendelea na shughuli zako, umepambana na tatizo. Madhabahu hizo zitakujia. Ndio maana tunaona madhabahu, miti imekatwa, mizimu inaingia ndani. Sasa hivi inakuja kukusalimia ndani. Hata kule Arusha wameonekana wanakuja, wanasema mizimu inakuja kufanya kikao sebuleni. Hasa itafanya wapi wakati miti imekata? Hasa wanachofanya wanaingia. Maadamu ardhi uliochukua ilikuwa na mti wetu ambao tunakutana hapo, na sasa ule mti umekata, sasa tunaingia ndani ya hiyo nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa wakiingia wanakufadhaisha.
Amina.
Kwa hiyo sasa hivi Mungu anasema acha kurahisisha kuanzisha kilimo, kuanzisha chochote wakati hapo pana miungu. Ndio wanafanya chuma ulete na kukufadhaisha na usione unachokifanya. Nisomee Kumbukumbu la Torati mlango wa 28, 22 mpaka 28. Au kabla ya hapo nisomee kwanza Kumbukumbu la Torati mlango wa 11 mstari wa 10 hadi 12.
Kwa kuwa nchi mwingiayo kumiliki si mfano wa nchi ya Misri mliyotoka, uliokuwa.
Hiyo nchi unayomiliki Mungu anasema sio mfano. Unajua ukikubali usingizi wa namna hii hapa unavamiwa. Na hujui kwa nini unavamiwa, wala hujajua kwa nini huo umeme umekata. Ni maana yake usisikie hichi tunachokisema. Sasa amekupata kwenye umeme akaona bado tunahubiri. Sasa ameingia kwa watu. Unawezaje kulala ukiwa hapa madhabahuni? Ndio maana ujue jinsi adui alivyo ajabu. Unalala maana yake amekutoa nyumbani ulale hapa. Usisikilize kilichokuleta hapa. Na maana yake utoke mtupu kama ulivyoingia mtupu. Na ndio adui anachokitafuta. Wiki nzima umeme upo, lakini hujashangaa leo umekatika. Na tukimaliza hapa umeme unakuja. Kwa hiyo adui mchezo wake ni huo kwamba watu wasisikie. Kwa hiyo hakikisha ukija hapa unaomba ufahamu wako uwe unasikia. Maana haya maarifa hutayapata popote kwenye chuo chochote, kwenye elimu yoyote ya dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tutaendelea kuwa na watu maskini kama hatutapokea maarifa. Tutaendelea kuwa na watu wanaolia kila kunapokucha juu ya baraka, wakati baraka tunazo. Maana yake majibu yalishakuwepo tangu 2023 iliyopita. Tuna majibu tayari. Tangu Yesu aje kuna majibu, lakini watu wamekataa kupokea injili yenye majibu. Watu wamekataa kupokea injili ambayo imebeba ufunuo wa Yesu. Kwa hiyo unatafuta kitu ulicho nacho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hakuna namna tena Yesu anapokuja, maana yake ameshakuja, ameachilia ufunuo.
Amen.
Utakapopokea ufunuo ndo majibu yako. Tunapopokea ufunuo ndo unaelezwa ardhi. Unapopokea ufunuo unaelezwa habari ya uzao wako. Maana yake unatembea katika majibu yako. Lakini tutakapoacha injili yenye majibu, basi tunachotokea sasa ni kutembea katika vilio, kulia katika mashaka, tunakaa katika kufadhaishwa. Lakini shida, tumemkataa mkuu wa uzima, tukakubali mkuu wa giza. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu anasema hekima ya mwanadamu ni upuuzi.
Amen.
Maana hata walipolia kwamba wana changamoto mbalimbali, wana mateso, nilikuja na majibu yao, lakini wamelikataa.
Wanaendelea kunitafuta kwenye milima, wanaendelea kunitafuta kwenye mabonde, wakati mimi sipatikani huko. Mimi ni roho, napatikana kupitia Injili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana yake majibu yako ni kwenye Injili. Unapoacha Injili unamtafuta Mungu, maana yake unapishana naye. Hii Injili unapoisikia inakutatulia kwenye tatizo lako kabla haijamalizika, maana yake itakuonyesha wapi umekwama. Lakini usipoisikia utatoka hapa ibadani unaenda kwa mganga. Mganga, jamani, uchumi wangu, uchumi wangu. Wakati Mungu anakuambia hivi, komboa hiyo ardhi sasa nikumilikishe. Ukilima maharage mpaka ya kuuza, ukilima mpunga mpaka ya kuuza, madini ni mpaka yatoshe, waka ya kupe. Lakini sasa hutahangaika kwa sababu adui anazuia ufunuo. Najua adui anaufahamu ufunuo kuliko nyewe mnavyofikiri. Ndio maana anapigana nao vita kuliko kawaida. Sasa usimpe adui nafasi. Mpigeni shetani mkiwa thabiti, naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu, naye atawakaribia. Kwa hiyo akasema ardhi ulioingia sio kama ile ulioiacha Misri. Akatuambiaje? Samueli, soma hiyo Kumbukumbu.
Niendelee.
Una sauti kubwa kidogo kuliko baba. Kumbukumbu 11, 10 kwa 12.
Kwa kuwa nchi mwingiayo kuimiliki si mfano wa nchi ya Misri mlikotoka,
Nchi unayoingia kumiliki sio mfano wa Misri ulikotoka.
uliokuwa ukipanda mbegu zako humo na kuinywesheleza kwa mguu wako
Ulikuwa unapanda mbegu zako huko Misri na kunyeshelea. Ehe.
kama shamba la mboga.
Ehe.
Lakini nchi muivungiayo kuimiliki ni nchi ya vilima na mabonde,
Hii nchi tunayoingia ni nchi ya milima na mabonde.
nayo hunyweshwa maji na mvua ya mbinguni.
Inanyeshwa maji na mvua mbinguni. Unaposikia mvua, mibaraka inatokea huko. Maana yake ile nchi amemilikishwa Mungu. Mibaraka, mazao yake yananyeshewa vizuri, baraka zake zinatoka huko. Ndio maana inaitwa nchi ya maziwa na asali. Haina maana kwamba kuna nchi utaingia tu ukute maziwa na asali yanamwagika, ulete kikombe uchote. Hakuna. Nchi ya maziwa na asali inatokea pale unapojua kumiliki hiyo ardhi. Inatokea tu pale unapojua kubadilisha hiyo madhabahu. Ung'oe madhabahu ya wenyeji, ujenge madhabahu ya Mungu aliye hai. Ukifanya hivyo, maana yake inakuwa maziwa na asali. Maana utalima, utavuna. Utapanda haba, utavuna mingi. Utapanda miti, utavuna. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake una roho uzima, maongezeko. Kwa hiyo Mungu akasema sasa, endelea hapo.
Nayo ni nchi itunzwayo na Bwana Mungu wako.
Inatunzwa na Bwana. Kumbuka nchi nimesema inatunzwa na Bwana Mungu wako. Ehe.
Macho ya Bwana Mungu wako
Macho yako pale.
ya juu yake tangu mwanzo wa mwaka hata mwisho wa mwaka.
Ehe. Mwanzo mpaka mwisho wa mwaka panalindwa. Hakuna haja ya kuweka walinzi. Hakuna haja ya kuweka siku hizi. Hamjaona watu siku hizi hata nini? Ni mpunga au nini wanaweka Marlboro ili wawaambie ndege, wakiona hivi ndege afikiri ni mtu. Unapambana na tatizo. Ndege amekujaje? Ndege ameachiliwa na madhabahu za uharibifu. Unaweza kumfukuza shetani kwa kuweka Marlboro namna hii? Hizo ni madhabahu. Wale unaona ni ndege, lakini ni uharibifu uliotolewa kwenye madhabahu za uharibifu. Waje wale mazao yote, wale mtama wale wamalize. Hasa wewe unamzuia adui na Marlboro inaozunguka hivi eti wasile. Hasa Mungu anasema hilo eneo analinda Januari mpaka Disemba, mwanzo mpaka mwisho wa mwaka analinda. Bwana Yesu asifiwe. Ingekuwa ni mlinzi unamlipa gharama gani? Kwa mfano ni mlinzi unamlipa alinde ardhi yako au mazao yako Januari mpaka Disemba, mwanzo wa mwaka mpaka mwisho. Mbona ni gharama kubwa? Lakini Mungu anasema nikombolee, mimi nalinda, mimi nina malaika wa kutosha, na wazungusha kwenye fence kila mahali, wanalinda eneo lako na mazao yako yanakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ehe. Umemaliza? Haya. Niendelezea kwenye 22 mpaka 28. Kumbukumbu la Torati mlango wa 11 huo huo mstari wa 22 hadi 28.
Kwa kuwa kwamba mtayashika kwa bidii maagizo haya yote niwaagizayo.
Sasa sikiliza, hayo ndio maagizo ambayo unatakiwa ushike. Huo mstari usiondoke kwenye moyo wako, yaani uandike kwenye moyo huo mstari, maana yake ndio kitu kitakachokumilikisha. Soma kwa nguvu hapo.
Kwa kuwa kwamba mtayashika kwa bidii maagizo haya yote niwaagizayo
Kwa kuwa mtayashika kwa bidii haya maagizo nikuagizayo kuyafanya, kumpenda Bwana Mungu wenu.
kuyafanya, kumpenda Bwana Mungu wenu na kutembea katika njia zake zote
Ukimpenda Bwana na kutembea kwenye njia zake zote, lazima uwe na madhabahu yake.
na kushikamana
Huna madhabahu yake, huwezi kutembea kwenye njia zake wala huwezi kumpenda. Ehe.
naye,
Na kushikamana naye, shikamana na hizo madhabahu ya Mungu.
Ndipo Bwana atakapowafukuza mataifa haya yote mbele yenu,
Bwana awafukuze wale wenyeji wa Amori, awafukuze watoke mbele zenu,
nanyi mtamiliki mataifa makubwa yenye nguvu kuwapita ninyi,
nanyi mtamiliki mataifa makubwa
yenye nguvu kuwapita ninyi.
yenye nguvu kuwapita ninyi.
Kila mahali mtakapokanyaga kwa nyayo za miguu yenu
Kila mahali mtakapopakanyaga kwa nyayo za miguu yenu patakuwa kwenu.
patakuwa kwenu. Tokea hilo jangwa na Lebanoni,
Kutokea jangwa sasa, anaanza kukuwekea mipaka. Umekanyaga hapa, Mungu sasa umepakomboa hapa. Sasa Mungu anachofanya anaweka mipaka kwenye ulimwengu wa kiroho. Ehe.
na Lebanoni, na tokea mto wa Frati mpaka bahari ya magharibi itakuwa ndiyo mipaka yenu.
Na Lebanoni. Itakuwa ndio mipaka yenu.
Hapatakuwa na mtu atakayeweza kusimama mbele yenu.
Sasa sikiliza, Mungu akishakuwekea hiyo mipaka, Mungu akishawekea hiyo mipaka kwenye ulimwengu wa kiroho, anasemaje? Umemmilikisha hapa, ulipommilikisha akakupa ili eneo, akaweka mipaka. Hasa anasemaje?
Hapatakuwa na mtu atakayeweza kusimama mbele yenu.
Hakuna mtu atakayeweza kusimama mbele yako.
Bwana Mungu wenu ataweka utisho wenu
Anaweka utisho, maanake wale wenyeji wanakutisha, wanakuogopa, maanake Mungu amekuwekea utisho.
na kuhofiwa kwenu juu ya nchi yote mtakayoikanyaga, kama alivyowaambia.
Ehe. Ehe. Ehe.
Angalieni, nawawekea mbele yenu hivi leo baraka na laana.
Eh. Umeona jinsi Mungu anaposema? Sasa kwa kuwa umesikia maagizo, sasa amekuwekea mbele yako baraka na laana. Akasemaje?
Baraka ni hapo utakapoisikiliza maagizo ya Bwana
Baraka ni hapo utakaposikiliza maagizo ya Bwana. Maagizo ya Bwana ni yapi?
Mungu wenu,
Vunja madhabahu za wenyeji wako katika ardhi unayokaa, jenga madhabahu ya Mungu aliye hai. Ehe, lakini laana ni ipi?
na laana ni hapo msiposikiliza maagizo ya Bwana Mungu wenu, mkitengeuka katika njia
Laana ni hapo utakapoingia kwenye duka, nunua mbegu zako, nenda shambani kaoteshe, usivunje madhabahu wala usijenge madhabahu ya Mungu aliye hai. Hapo utatembea na laana, nguvu ya laana.
kwa kuandamana na miungu mingine usiyoijua.
Utaambatana na miungu mingine usiyojua, na utakuwa umeshavunja ile amri ya kwanza, usiwe na miungu mingine ila yeye. Kwa hiyo Mungu anasema unapotoka Misri ya kiroho kwenye miungu na kuingia Kanaani, kumiliki kwako ni kuondoa nguvu ya miungu, hizo madhabahu za miungu za wenyeji au mataifa saba wenye nguvu kuliko wewe, ili kuchukua ustawi wao katika mataifa yote, ili kuchukua ustawi wao katika mataifa yote. Kwa maana yake anasema wenyeji wameingia, wameinajisi ardhi yao na ardhi yao imekuwa najisi. Mungu sasa anawaondoa na kuwafukuza watoke mbele zenu. Hiyo ni siri ya kutawala mataifa hayo walioniasi, kufuata miungu na kuitumikia na kujenga madhabahu ya miungu yao. Kwa hiyo Mungu anasema wivu wake umewaka juu yao, nami nitawang'oa na kuwaondoa wasimiliki. Kwa hiyo hata wewe ukiingia unasema mimi ni wa Yesu, umeingia hapo kaeka eka 5, 10, utakachofanya utafadhaishwa. Maana umesema wewe ni wa Yesu lakini utembei na kanuni za Yesu. Umesema wewe ni wa Yesu lakini umefungua biashara bila kanuni za Yesu. Umesema wewe ni wa Yesu, umeng'oa, umechimba migodi bila nini? Kanuni za Yesu. Sasa kinachotokea wanakufadhaisha. Mifugo yako inafadhaishwa. Hasa hapo unarudi, Mungu jamani, nimechukua mkopo, nimenunua ng'ombe, ng'ombe wa maziwa, niuze maziwa. Unashangaa maziwa yamekatika, ukiganda hayagandi, ndama amekufa, ng'ombe mwenyewe anasuasua, mara manyoya yanaondoka, unaanza kusema mchawi wangu ni nani? Shida sio uchawi, shida ni madhabahu zinafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anasema ni nzuri kuelewa unafanya nini, maana hata hao wachawi wana kanuni za ukoo, za ardhi zao.
Amina.
Ndio maana kuna wengine hata Waislamu wakiingia mahali lazima wafanye vitu vyao pale. Tena wanakuja kutugawia na nyama kwamba jamani, tumefungua msikiti hapa, tumekuja tuwagaie majirani nyama. Wewe ukifikiri nyama, kumbe wametoka kwenye ibada, nao wamemkabidhisha Allah hizo madhabahu ili waweze kufanya hicho wanachokitaka ukifanya katika hiyo ardhi. Na wewe ukija nao unafanya sawa sawa na mataifa, hutaki kuabudu halisi katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anasema ni lazima ujue unafanya kwa kanuni ipi na wewe ni wa ufalme upi. Lakini ukichanganya basi wanakufadhaisha. Nisomee katika Walawi 25 mstari wa 23 hadi 24. Walawi 25, 23, 24.
Nayo nchi haitauzwa kabisa, kwani nchi ni yangu mimi,
23, 24.
Ardhi haita, ukishasikia nchi manake ardhi.
23, 24.
Ardhi haitauzwa kabisa.
katika nchi yote ya milki yenu.
Katika ardhi yote mnayoimiliki mtatoa ukombozi.
Maana yake nini? Hata tukakaa hapa muda gani, tutakachoishia ni kwamba ardhi itabaki kuwa Mungu. Maana kuna wakati viumbe vyote vinaondoka hapo. Hasa kinachotokea hatuuzi katika ulimwengu wa kiroho, ardhi haiuzwi. Sasa wewe unayemiliki unafanyaje? Maana yake ikomboe, isikuzalie kufa wala kuzaa mapoza. Kwa hiyo Mungu anasema Ibrahimu alikuwa rafiki yake. Ibrahimu alikuwa rafiki wa Mungu, na tunajua Ibrahimu alikuwa na mifugo ya kutosha. Ibrahimu alikuwa matajiri mkubwa. Lakini Mungu anasema siri ya Ibrahimu, alikuwa rafiki yangu, anafanya kanuni, akawa mkuu katika mataifa yote ya Kanaani. Alipoingia Kanaani alikuwa mkuu kuliko mataifa, watu wote waliokuwa wanaishi pale. Lakini pia alistawi sana na hakuna aliyeweza kupokonya mali yake. Hakuna aliyeweza kupokonya mali ya Ibrahim. Kwa nini? Amemmilikisha Bwana. Kila alichokifanya amemmilikisha Bwana. Kwa hiyo mifugo anayo ya kutosha, mazao anayo ya kutosha. Lakini leo sisi tumebaki hatumchi Mungu. Kwa hiyo Mungu anasema kumcha Mungu, unaposema ninamcha Mungu, uhakikishe umeondoa madhabahu za uharibifu ambayo ni maagano waliofanya kwa kuvunja na kujenga madhabahu ya Mungu aliye hai na kummilikisha Mungu ardhi kihalali katika ulimwengu wa kiroho. Mungu anataka uhalali. Ndio maana niliwaambia mkija huku ni elimu nyingine kabisa, usije na huku. Elimu tuliotoka nayo Misri usilete huku. Mazoea tuliyokuwa nayo huku usilete huku. Namna ulivyokuwa unaishi huku usilete huku. Huku taka maarifa mapya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Taka maarifa mapya. Ndio maana Misri ulikuwa kuomba sio lazima, kufunga sio lazima, lakini huku kuna kanuni. Bwana Yesu asifiwe. Kuna namna ya kuishi. Kwa hiyo Mungu anasema hata anapowaambia, aliwaambia pia wakina Gideoni na wakina Elia, wakarejesha taifa la Israeli kumiliki katika Kanaani yao, ilibidi kupata ufunuo wa kumjengea Bwana madhabahu ambayo wana wa Israeli waliibomoa. Ndio maana tunawaambia hata ardhi yako ikikombolewa, usijaribu tena kwenda kuleta vitu vya uganga uganga. Usijaribu tena kuleta maarifa ambayo umeacha Misri. Usijaribu tena kuchimbia chimbia ardhi yako vitu ukitaka ulinzi. Ukifanya vile manake umekomboa ukaweka agano la Mungu. Unapoweka kitu kingine juu, lile la Mungu umebomoa, manake umejenga la miungu. Na unapotaka kurudi tena kwenye hiyo ardhi ili ustawi, lazima ujenge ile madhabahu uliyobomoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Gideoni aliona na Elia kwamba wana wa Israeli wamevunja maagano, wamewaua manabii, wamevunja maagano, ilibidi ajenge tena madhabahu zilizobomolewa ili sasa wana wa Israeli wapate kumiliki, kutiisha na kutunza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anasema jambo hili linafanyika, linapofanyika linakataza au linaleta ukombozi usiopingika katika ulimwengu wa roho. Yaani hili jambo unapolifanya linaleta ukombozi usiopingika katika ulimwengu wa roho na kumpa Mungu uhalali wa kumilikisha kiroho, akumilikishe Mungu kiroho na kimwili. Wewe umewahi kusoma ule mstari kwenye Biblia anasema hivi, asogezae mpaka wa mwenzake na afanyeje?
Laaniwa.
Amelaaniwa.
Wasomaji wa Biblia, asogezae mpaka wa mwenzake na afanye nini? Alaaniwe.
Amelaaniwa.
Mpaka anaosema ni upi? Ni wapo. Anasogeza mpaka upi sasa? Maanake mpaka utasoma pale na Biblia imekuahidi kabisa, atakaye jaribu tu kusogeza mpaka wa mtu umeukuta hapa, wewe ukafanya ukasogeza, ukaja ukaweka hapa, ukaingia ndani kwake, Mungu anasema alaaniwe. Lakini kama ardhi yako hujaikomboa na hata mtu akasogeza, sio akakusogeza, hata akachukua eneo lote, hakuna atakayelaaniwa kwa sababu kufanya. Lakini utakapokomboa ardhi yako, mwache mtu asogeze nusu hatua ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utakuwa hiyo vita sio vya kwako, vita ni vya Bwana.
Ah!
Bwana anakupigania, anafungua maono, maungo yao, utaona adui zako. Bwana Yesu asifiwe. Watafadhaishwa mbele yako. Ndio maana lile neno, kumbe usemi tu kwamba asogezae mpaka wa mwenzake na alaaniwe. Analaaniwa kama hiyo ardhi ilishakombolewa na kumilikishia Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukisoma hapa kama una ufunuo unabaki tu kusema atakayesogeza mpaka wangu.
Amen.
Huo mpaka anaujua mtendaji, haujui Mungu. Na hili neno ni roho. Mungu anazungumza habari ya rohoni, mpaka anaosema ni katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake umemilikishwa katika eneo hapa.
Amina.
Mungu amekumilikisha kwenye ulimwengu wa kiroho na ulimwengu wa damu na nyama. Atakayegusa sasa, Hapo ndipo anapokuta amelaaniwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tofauti na hapo utakuwa kila siku na mahakamani, mafaili kila siku, wamesogeza mpaka, jirani yangu anisikii, jirani yangu ananichokoza. Mkifika mnaingia vita vya mwili, hata saa nyingine mnapigana. Kwa nini? Una ulinzi. Unajipigania peke yako ukiwa Kanaani, na huwezi kupigana na jeshi. Adui ni jabari, hauwezi kupigana naye. Tunahitaji msaada wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na msaada wa Mungu anasema nijengee madhabahu katika hiyo ardhi.
Amina.
Lakini tofauti na hapo mtafadhaishwa. Kwa hiyo sasa Mungu akasema usipoondoa hizo madhabahu hautakuwa mji wa maziwa na asali, bali utakuwa ni mji wa kukufadhaisha kama kule Misri ulikotoka. Kwa hiyo ile miungu walioifikia hawakuiondoa, na malaika hawezi kuwa adui wa adui zako. Si unaona sasa, kumbe tusipoondoa hizi madhabahu tunapoingia, kwa kuwa kuna unajisi, malaika wafanye kazi na wewe, na kwa kuwa hawaondoi, sasa wale hawi adui wa adui zako, wala hawi mtesi wa watesi wako. Bwana Yesu asifiwe. Umeona wakati ule tumekuja kufanya semina pale, tulipoomba pale go down, si uliona paka mzima kabisa ameingia hivi, alikufa akakauka kama umeme hivi, na hajaguswa na chochote, akakauka akafa kama amepigwa shoti. Maana yake nini? Sio sisi. Maana yake malaika sasa anapigana na maadui zetu. Wewe kwenye damu na nyama unaona ni paka, lakini kwenye ulimwengu wa kiroho ni adui, na adui amekaushwa kupitia madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hutaweza kulinda mchana na usiku, ni lazima tumpe Mungu ili Mungu atulindie. Kwa hiyo Mungu anasema miungu ya wenyeji imekuwa tanzi na mtego kwako, na hao wenyeji wanakuwa miiba mbavuni mwako. Hao wenyeji wanakuwa miiba mbavuni mwako, lakini miungu yao inakuwa tanzi na mtego katika maisha yako. Kwa hiyo Mungu anasema waambie, siwapiganii watu wa namna hiyo, wala siwatetei, wala siweki ulinzi. Nasikia Mungu anachosema? Hii ardhi ukiingia peke yako na umekataa kukomboa. Sasa Mungu anasema hivi, sitawapigania hapo. Hata vita vikiingia malangoni sitakupigania, na wala sitawatetea, na wala sitaweka ulinzi. Hivi mmeshawahi kufahamu kwamba Mungu anaweka ulinzi mahali kwenye faida? Mungu haweki ulinzi mahali ambapo hamna faida. Hata duniani wanaweka ulinzi mahali kwenye faida. Wakishasikia pana madini wanaweka ulinzi. Wakishasikia pana rasilimali fulani wanaweka ulinzi. Na hata Mungu ndivyo anavyofanya. Pana ulinzi anaweka, pana faida anaweka ulinzi. Hakuna faida haweki. Kwa hiyo akiangalia hapa kuna nini? Hakuna ulinzi. Basi anatoa, hakuna madhabahu, anatoa ulinzi wake. Hasa mahindi unashangaa yamenyofolewa, watu wamekata usiku, katikati ya shamba yamevunwa yote, wewe kwa nje wamekuachia hivi. Ukiingia kule shambani katikati kote wamevuna. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na umetumia gharama ya kutosha. Kumbe hapa nje tu wamekufunika hivi, kule ndani kote wameshavuna. Ni roho za uharibifu, lakini uliziruhusu kwa kutokuvunja hizo madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anasema ardhi ilishalaaniwa tangu Adamu.
Amina.
Kwa hiyo lazima ujue mwanangu, upewe maarifa. Maarifa ni hayo kwamba kila nyayo yako itakapokanyaga, umeingia tu mahali ukasema naweka matuo hapa. Kabla ya kuweka matuo, hakikisha umekomboa ile ardhi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hakikisha. Lakini ukishakaa hapo miaka mitatu minne, utaona jinsi utakavyofadhaishwa. Utakuwa mtoro na usiye na kikao. Ndio maana leo unaona watu wanafuga hapa, wanasema hapana, hakuna ardhi, hakuna rutuba hapa, hakuna ardhi, imekuwa ndogo. Anakimbia, anaenda huku, anaenda huku kutafuta mapori. Shida sio nini? Shida ni madhabahu zinamtapika, zinamkimbiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Huoni hata watumishi wanafanya huduma. Mwangalie mtumishi yoyote ambaye hajakomboa ardhi, atafadhaishwa tu. Wataingia na watatoka. Atapigana na majirani, atapigana na waumini, atapigana na watumishi wenzake, atafadhaishwa. Majirani wale wa Amori watamfadhaisha. Hata kama kuna bustani kake hapo, watafungulia mbuzi, watafungulia kuku, wahakikisha wamekufadhaisha. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukitoka unaanza kupambana mwilini.
Amina.
Nini kafanya? Mbona mmefungulia mifugo, imekula vitu vyangu nilivyopanda hapa. Mungu akiangalia anagundua mtumishi wangu anapambana na tatizo, ashughulikii chanzo cha tatizo. Ukishaona maadui wamekuzingira, hakikisha ujue kwamba madhabahu zimekuinukia. Sasa unaweza kupambana na watumishi au unaweza kupambana na kondoo badala ya kuwasaidia kondoo, badala ya kuwachunga na kuwalisha, wanakufadhaisha. Kwa nini? Madhabahu za ardhi. Wanakuja wamekaa hapa, wamefika 100, baadaye wamefika wawili, baadaye umefunga, baadaye unaenda kusema hapa hapafai.
Ngoja nikatafute tena sehemu nyingine. Unaenda unafungua pale, wanakuwa 5, 10, 20, 30, baadaye wameondoka wote. Unaondoka tena unasema ngoja niende kule, unafungua, hakuna kinachoendelea. Kwa nini? Wanafadhaishwa na ardhi. Kwa hiyo Mungu anasema anayetaka kupata kwenye kilimo sharti akomboe. Anayetaka biashara yake istawi, ardhi. Anayetaka uvuvi na huduma na migodi na kila kitu, amri na hukumu katika hiyo ardhi unayoifanyia kazi uikomboe. Unaikomboaje? Unavunja madhabahu na kujenga madhabahu ya Mungu aliye hai. Tofauti na hapo, anasema hizo kazi zinapofanyika katika ardhi hiyo yenye laana ya miungu hawezi kustawi. Hata kama utajiona unastawi, hutastawi, utashuka. Na mpaka ni mpaka atakapobatilisha agano la laana liwe agano la baraka. Sasa ngoja niwaambie kitu. Siku zote ukishaona unafanya kitu kinakuletea mapooza, yaani akili iwe nayo ya kwanza. Acha kuangalia majirani, maana adui anachokuletea jirani kakuloga, hiyo mbegu sio sawa. Inawezekana mbegu ilikaa sana kwenye store, ndio maana haioti. Inawezekana haikuwekwa dawa vizuri, haina mvua safari hii imeonyesha chache, haikuwezekana. Acha kupambana na matatizo. Unapoona kitu chochote kimeleta mapooza, akili yako ifunguke haraka kwamba kuna madhabahu ya mapooza. Bwana Yesu asifiwe. Shughulikia madhabahu, acha kushughulikia matatizo. Kwa hiyo cha kwanza akili yako ijue kwamba hapa pana laana. Batilisha laana, uweke baraka. Utaona kwamba mvua hiyo hiyo ilionyesha unavuna, mvua hiyo hiyo unajaza ghala. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Isaka aliambiwa hivi, njaa ilipozidi kule Kanaani, wakawa wanaenda Misri kuemea chakula. Isaka akaambiwa, wewe baraka zako haziko huko Misri, kaa hapa, panda mbegu hapa. Yeye akakaa. Kumbuka mvua hamna na njaa na kila kitu, akaamba panda mbegu hapa. Wale wameenda kuhemea chakula kule Misri, waliporudi Isaka ni tajiri mkubwa, Isaka ana kila kitu, mazao ya kutosha, wakamuhusudu. Biblia inasema mpaka wale waliporudi wakamuhusudu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake Isaka aliambiwa baraka zako ni ndani ya agano, zinakujilia hapo ulipo na kukupata, hauendi kuhemea kule. Bwana Yesu asifiwe. Wewe uemei nje ya agano. Alikuwa tajiri mkubwa. Ndio maana unaona Ibrahimu alikuwa tajiri, Isaka akawa tajiri, na leo Israeli wakawa tajiri, na sisi ni Israeli kiroho. Tunahitaji tuwe matajiri, tuwe tunamiliki kama baba yetu alivyomiliki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anasema agano la laana, hakai katika agano la laana, anakaa katika agano la baraka. Na baraka na laana ni madhabahu mbili tofauti, na huko ndiko watu wanakoanzia kuteseka katika laana. Kwa hiyo Mungu anasema aliposema amri na hukumu, watu hawakujua wafanye nini. Na hata hapa aliposema amri na hukumu, vunja madhabahu, hakuna kanuni hapa. Kata maashera mtu hajui, bomoa nguzo haelewi kwamba nguzo zipi, maashera ni yapi, madhabahu na bomoaje, hakujua. Kwa nini? Ufunuo ulikosekana. Hasa leo anasema ameweka wazi. Na ukombozi sio kwa maneno matupu. Mungu anasema ukombozi sio maneno matupu, ukombozi ni sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Ukombozi ni sadaka, maana yake panahitajika huduma ya kikuhani. Ndio maana nyie mnaona tukitokaga hapo watu wanaokomboa tunaenda kuingia kwenye ibada nyingine maalum. Maana yake kule sasa ni huduma ya kikuhani, kule ni huduma ya ukombozi. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kule hakuna maneno mengi, kule hakuna maneno matupu, kule ni sadaka na viapo, viapo vya kukumilikisha na viapo vya kuimarisha agano lililoko. Bwana Yesu asifiwe. Kule hakuna maneno mengi, viapo vya kukumilikisha na viapo pia vya kuimarisha agano lako na sadaka ulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo Mfalme Uzia atakapoondoka kihalali katika ardhi unazozimiliki, basi na wewe utafanikiwa, na wewe utamiliki kihalali sawasawa na kanuni za kimungu, na watu watamwona Mungu, watastawi na baraka kubwa zitatembea pamoja nao. Kwa hiyo Mungu anasema lazima kumtakasia Mungu ardhi kwa kung'oa maagano ya wenyeji na kujenga agano la Mungu aliye hai, ili kubatilisha mapooza, vifo katika kilimo, mifugo, biashara, uvuvi, huduma na kampuni na migodi. Ni lazima ujenge madhabahu ya Mungu aliye hai. Kwa hiyo Mungu anasema kuvunja madhabahu sio neno jipya, wengi wamelisikia, bali lilikosa mafafanuzi sahihi, halina usahihi katika mafafanuzi yake. Hakukuwa na usahihi katika kuvunja hizo madhabahu za miungu, na kosa lilianzia hapo. Na ni watu wengi tu wanajua kwamba wengine waliwahi kusikia habari ya ukombozi, lakini ule ukombozi uliohubiriwa ulikuwa na makosa, na makosa ni haya.
Watu walivunjiwa madhabahu kwa sadaka ya kuiharika. Hata sisi tumeenda juzi, mmoja akasema hivi, kama ni habari ya kuvunja madhabahu sitaki kusikia. Sitaki kusikia kwa sababu hakuna, nimeshavunja mpaka kwa waganga. Nikaanzia kwa waganga, nikamalizia kwa wachungaji. Wameniambia nitoe sadaka, nimetoa, navunja nini tena? Tukamuuliza, sawa sawa, unakuwa mpole, hujawahi kuvunja madhabahu. Na hili ni kwamba hujawahi kuvunja madhabahu, haya tueleze kanuni ulizovunjia madhabahu. Alichosema akasema, sisi tulienda tukakaa kama kikao cha familia, tukapanga sadaka, tukaja tukampa mtumishi atuvunjie madhabahu. Tukamwambia basi kama nyie ndio mlipanga sadaka, nyie ndio makuhani, mngetakiwa muendeshe hiyo huduma, kwa sababu hakuna kuhani hapa. Mwenye ufunuo wa sadaka ni kuhani. Sasa kama kuhani nyie ndio mmempa ufunuo wa sadaka, basi nyie ndio mlitakiwa mvunje madhabahu. Kwa hiyo wakavunja madhabahu, lakini katika ulimwengu wa kiroho na damu na nyama hawajakombolewa. Mateso yakaendelea pale pale, tena vifungo vikakaza. Bwana Yesu asifiwe. Maana hata siku yetu tumemkuta vifungo vimekaza, lakini amesema nifanye nini? Nimekomboa madhabahu. Tulipomfundisha ndo anaelewa kwamba kumbe pale tuliibiwa, kumbe tulikutana na manabii wa uongo wakatupa kanuni ambazo sio sawa sawa. Hasa ndo tunamweleza kuhani ndio anayekupa maagizo namna ya kufanya ile huduma, la sio wewe unampa maagizo. Wewe una ufunuo wa sadaka. Kwa hiyo walichokifanya, kosa la kwanza, wakatoa sadaka kwa kujisikia, wakahiarika. Kumbe sadaka zote zina maagizo, kasoro ya upendo peke yake. Sadaka ya upendo peke yake ndio unaihiarika ndani, lakini nyingine zote zina maagizo. Hasa hawa sadaka ya ukombozi wakamwelekeza kwa kutoa kwa kuhiarika. Kwa hiyo ule ukombozi hakuelekea na mateso yakaendelea kuwepo. Nyingine akasema kingine, anatoa sadaka za kujisikia lakini sio kwa maagizo ya sadaka. Lakini kingine, hatuvunji na kujenga kwa kueleza habari zake, bali ni kwa vitendo. Wengi wanasema kuna madhabahu za kina bibi na babu, simama simama, vunja vunja vunja, kama tunavyofanya hapa. Ile ni ya awali, maombi ya awali. Kinachofuata ni ukombozi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa leo hata sasa kuna madhabahu haya, tuvunje tuvunje, kama tunavyoomba kinaishia hapo.
Amina.
Hiyo umevunja na maneno, hakuna vitendo, hakuna sadaka, hakuna huduma ya kikuhani. Madhabahu hiyo haijavunjwa kwa kanuni zake. Bwana Yesu asifiwe. Na madhabahu hizi ziko kisheria katika ulimwengu wa roho, lazima zivunjwe kwa kanuni zake.
Amina.
Kwa hiyo kosa lingine wakasema wanavunja hizo madhabahu, lakini wenyewe hawajavunjiwa madhabahu. Kwa hiyo wewe unataka kuvunja madhabahu ya Mwamori wakati wewe ni Mwamori. Unataka kuvunja madhabahu ya Mwabusi na wewe ni Mwabusi ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapambana na ufalme ulio ndani mwako, unapambana na ufalme ulio ndani mwako. Maana yake wote mko kwenye gereza, lakini unahubiri uhuru ukiwa ndani ya gereza. Huwezi kuwatoa watu wakamiliki. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndio maana Musa alipokuwa Misri anataka kuwatoa Misri. Yeye mwenyewe ana madhabahu ya Kimisri, amezaliwa Misri na anataka kuwatoa Waisraeli Misri. Kilichofanyika, walitaka kuangamia. Ndio mpaka akakimbia. Alipoenda kujificha, Yesu Mungu anamtokea kwenye kichaka. Alichomwambia ni kung'oa madhabahu. Musa, vua viatu vyako, huwezi kuwakomboa wana wa Israeli kule, wana madhabahu ulio nayo wewe. Bwana Yesu asifiwe. Wakamwambia huwezi, hiyo madhabahu unaotaka kuondoa unayo wewe, huwezi kwenda kupigana na ufalme ulio nao, sharti na hukumu, vua viatu. Na Musa alipovua viatu, sasa Mungu anakwenda naye. Tunakwenda sasa kuwakomboa wana wa Israeli. Unatangaza uhuru ukiwa nje ya gereza, hautangazi uhuru ukiwa ndani ya gereza.
Amen. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo watu wanavunja madhabahu wakiwa ndani ya magereza.
Amen.
Wao wenyewe ni watumwa wa hizo madhabahu, wao wenyewe wanatumikia hizo madhabahu na bado wanawatangazia watu uhuru wakati wao wenyewe ni wafungwa. Wao wenyewe ni wafungwa kwenye zile madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hilo ikawa kosa lingine kwamba unahubiri kuvunja madhabahu lakini wewe huna madhabahu ya Mungu aliye hai.
Amen.
Lakini pia akasema wanahubiri, wao wanaohubiri hawajahubiriwa namna ya kuzivunja. Ndio maana kitu kinakuja hivi. Hii huduma inarithishwa. Wewe unavunjiwa leo na wewe utawavunjia wengine kesho. Unapofikia ujuzi wa kweli utatumika kuvunja wengine. Ni kama Yesu alivyokuja akasema hivi, nibatize kwanza Yohana. Angeweza akashuka tu kule kwenye mto akajibatiza, maana ni roho uzima na yeye ndio kila kitu. Lakini akasema hivi, nibatize kwanza. Mpaka Yohana akatetemeka. Kwa nini mimi nikubatize? Nibatize ndio kanuni. Hatujibatizage. Yaani huku kwetu hakuna ufalme, majina mashuhuri. Huku kuna unyenyekevu. Na mimi nimekuja ili wanafunzi wangu wafate hii kanuni, nibatize kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unyenyekevu. Wewe una miungu ya Na kigoni, vunja kwanza hiyo ya kwako, halafu nenda kavunje wengine. Tofauti na hapo ni utamanifu na udanganyifu, maana hutaweza kuvunja hiyo madhabahu. Na ukikutana na madhabahu iliyolishwa yenye nguvu kuliko ya kwako, hapo ndio unako paralyze, hapo ndio mastroku, hapo ndio ajali, hapo ndio umekufa. Bwana Yesu asifiwe. Maana na hizo madhabahu za uharibifu zinatofautiana. Ukikuta nyingine imelishwa madhabahu makubwa, huwezi kupambana nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Ni mpaka upate maarifa.
Amen.
Ni kama saa hizi useme naenda kupambana na madhabahu ya taifa la Tanzania, naenda kupambana nayo, naenda kupiga maombi pale mlimani, niing'oe hiyo madhabahu. Madhabahu inayolishwa bilioni nao unaweza kupambana nao wapi? Huwezi, maanake unahitaji msaada wa Mungu ikutetee katika hiyo madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anasema cha kwanza, vunja hiyo madhabahu ndani mwako ili nikupe kanuni ya kuvunja na kwa wengine.
Amen.
Lakini pia wanavunja, wanaofundisha hizo madhabahu wenyewe hawakupewa kanuni. Ndio maana kama huyu unamwona hakupewa kanuni. Tunafanyaje? Hamna. Wewe kafanya unavyofanya tu. Na sasa amekuwa na mateso, nyumba ikaliwa mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, sijui ni wa saba, amebaki mwenyewe na madhabahu amevunja. Na ukiulizwa kwa mfano, ungekuwa sio mnyenyekevu sasa, ukisikia hivi unasema ha, madhabahu mimi nilishavunja, hilo somo halinihusu, hilo halinihusu kabisa, mimi nilishavunja. Lakini angalia, wa kwanza ameondoka, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, amebaki mwenyewe. Maana yake asipopata hiyo kanuni, na yeye anafanya nini? Nyumba inasafishika. Bahati mbaya na yeye akasema, he, imekuwaje? Hebu nisaidie na mimi sasa. Angalia kizazi changu kisifanye nini? Kisiishi. Lakini aliaminishwa kwamba amevunja madhabahu, lakini hakuvunja madhabahu kwa kanuni zake. Kwa hiyo Mungu anasema hata hao wanaofundisha hawana kanuni. Wao hawakuhitimu na hata wanafunzi wao hawakufikia ujuzi wa kweli. Usipohitimu, mwanafunzi hawezi kufikia ujuzi wa kweli. Hawezi. Kwa hiyo lazima mwalimu uhitimu na wanafunzi wako wahitimu. Lakini pia shetani anataka watu wajifunze wasifikie ujuzi wa kweli. Ndio maana mimi nawaambiaga kila siku kwamba hivi, shetani haogopi muombee mtu hapa hata paka jioni, hana shida wala tena, anatulia hapa katikati, anatulia kimya. Shetani anachoogopa, muhubirie mtu. Wewe ukishamhubiria na anakaa hapo pembeni yake, unahubiri unahubiri, anasema yeye, mbona hapo ni kweli? Ukiondoka anang'oa lile neno. Baadaye anasema ah, hapana bwana, hivi ile injili ni ya kweli? Hivi jamani, tumuombe Mungu kwanza, tumuombe Mungu kwanza, kwa sababu shetani ameshafanya, anang'oa, anapanda magugu. Kwa hiyo shetani haogopi, mhubirie mtu. Shetani ndio maana lazima kabla hujamhubiria mtu hakikisha unaomba, kwa sababu adui yuko hapa na yule mtu. Unaposema tu wewe unaingiza, yeye anang'oa, wewe unaingiza, adui anang'oa. Matokeo yake anakwambia mbona sijaelewa ulichokisema, hiyo madhabahu ni ipi? Kwa sababu adui yuko hapa. Adui anachoogopa ni kubomoa madhabahu. Yaani hicho tu ndo atakachoamka juu na kuona nguvu yake, kwa sababu hataki mtu ajue hiyo siri. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hata hapa anasema afadhali wasikie hapa, lakini kule hata hiyo redio leo isisikike, kwa sababu anajua madhabahu zake zinaenda kuharibiwa.
Amen.
Kuna waliokusudiwa. Ndio maana Mungu anasema kaeleze Injili, waliokusudiwa kuokolewa wataokolewa, waliokusudiwa kufa watakufa, waliokusudiwa kupotea watapotea, lakini hubirini Injili, nina watu wengi katika mji huo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hii Injili inawatafuta watu wa Mungu waliokusudiwa. Ndio maana usione tunahubiri hapo kaona kama tunafanya. Kuna waliokusudiwa na kuna wengine watakuja hapa kuhubiri sasa, sitaki mimi, sihitaji hicho kitu. Maana wakupotea atapotea na wakufa atakufa. Bwana Yesu asifiwe. Na wakukombolewa atakombolewa.
Amen. Amen.
Kwa hiyo anasema kumbe siri ya Mungu kuabudiwa katika roho na kweli ni pale watakapopata ufunuo wa kuvunja madhabahu za miungu na kujenga madhabahu ya Mungu aliye hai na kuweka mbali miungu walioitumikia na kuiabudu miungu baba zetu, ili sasa tumwabudu Mungu aliye hai. Kwa hiyo watu watengwe na ufalme ule kwa njia ya sadaka na kujengewa madhabahu na kupatanishwa katika madhabahu ya Mungu. Kumbe unapotoa sadaka tunakupatanisha na ufalme wa mbinguni, ili Mungu atofautishwe na injili nyingine. Unajua hii injili mnayoisikia hapa ndio maana inakuwa shida kuelewa. Kwa nini inakuwa shida? Hii injili inatofautisha Mungu na miungu. Hii inawatengeneza wanafunzi wa Yesu. Na hii injili ndio imefanya kukawa hakuna wanafunzi wa Yesu. Wanafunzi wa Yesu wakakosekana kwa sababu hakuna mwanafunzi wa Yesu mwenye madhabahu za miungu. Hakuna mwanafunzi wa Yesu ambaye ardhi zake hazijakombolewa. Hakuna mwanafunzi wa Yesu ambaye wazali wake wa kwanza hawajakombolewa. Maana ana ufunuo. Kwa hiyo atafanya, ana ufunuo, anajua cha kufanya. Lakini kama hujui na ufunuo hauna, maana yake wewe ni mwanafunzi wa dini na madhehebu na sio mwanafunzi wa Yesu.
Na leo tumekuwa na wanafunzi wa dini na madhehebu, na wakati kwenye dini na madhehebu hakuna ufunuo wa Yesu. Wale ni watu waliokataa jiwe kuu la pembeni, ni waashi waliokataa ufunuo wa Yesu. Kwa hiyo hawawezi kukuelekeza. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hata Mungu anaposema kwamba usitoe sadaka zako kila mahali upendapo, ana maana utaenda kutoa kwa waashi, na waashi hawana ufunuo wa sadaka. Maana yake sadaka yako italiwa. Kama hao wameenda kutoa kwa waashi, na walipotoa kwa waashi hawakukombolewa. Usitoe sadaka zako kila mahali upendapo, bali Bwana alipoliketisha jina lake. Kwa hiyo kila madhabahu inapojengwa inakuwa na nguvu ya kupigana na aliye kinyume na hiyo madhabahu, kwa kuwa kuna agano kupitia uhai wa sadaka. Kila mahali mnapojenga madhabahu ya Mungu kuna uhai, kwa sababu kuna sadaka. Kuna mauti badala yako pale. Kwa hiyo kuna uhai kupitia sadaka, kupitia viapo vya kumiliki na kupitia viapo vya kuimarisha hayo maagano katika hizo madhabahu. Ndio maana nimewaambia hivi, unapokomboa ardhi yako, hata ukaona labda wengine wameonyeshwa kwamba au tuseme ardhi haijakombolewa, ukajua kuna vitu vimechimbiwa kwenye hiyo ardhi, usihangaike na kubomoa ardhi yako. Cha maana hakikisha umekomboa. Maana yake ukikuta kwa mfano pale getini kwako ukaona pembe imekaa namna hii, pembe kama pembe amechukua ya mnyama tu, haina shida. Kilichonuiziwa kwenye ile pembe, yale maneno yaliyosemwa kwenye ile pembe, hayo ndio ya kuharibu. Bwana Yesu asifiwe. Umekuta kichwa cha mbuzi, kichwa cha mbuzi hata ukikitupa hapo hakina shida, ni mbolea. Shida sio kichwa cha mbuzi, shida ni maneno kwenye kichwa cha mbuzi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapopindua ile madhabahu, kile kichwa kinakuwa mbolea. Kwa hiyo hatuchimbi ardhi kama maandaki. Tunachofanya tunashughulikia chanzo cha tatizo. Hatuangalii kuchimba kichwa cha mbuzi. Kuna kichwa cha mbuzi maana yake hakuna ulinzi. Ndio maana kichwa cha mbuzi kimeingizwa hapa. Achilia ulinzi wa Mungu kwa kuvunja madhabahu na kujenga madhabahu ya Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo Mungu anasema mkishindwa kutii na kuzivunja hizo madhabahu zitakuwa tanzi na mtego. Lakini kuna faida ukivunja. Faida ya kwanza, anasema malaika anakuwa mtesi wa watesi wako. Maana yake maadui, malaika anakuwa mlinzi yako. Lakini pia anabariki chakula na maji yako. Lakini anabariki kazi za mikono yako. Lakini pia mtatawala mlango wa adui zenu na kumilikishwa maeneo mliokomboa katika ulimwengu wa roho na damu na nyama. Tofauti na hapo, utaishi kwa mashaka, kufadhaishwa na miungu yao, lakini pia utanyang'anywa uhalali wa kumiliki mali za mji huo unaokaa. Utanyang'anywa uhalali wa kumiliki mali za huo mji unaokaa. Na ndio maana leo tunaona watu ni matajiri, baadaye wamevaa malapa, wamekuwa matajiri, baadaye hawana nyumba, ni matajiri hawana gari tena, maana wamenyang'anywa mali na wenyeji wa hiyo ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unanyang'anywa uhalali wa kumiliki mali za huo mji unaokaa.
Amen.
Lakini pia kukemewa na wenyeji hao na kufadhaishwa na kufanywa dhihaka. Unakemewa na kufanywa dhihaka. Kwa hiyo Mungu anasema tuvunje hizo madhabahu na kujenga madhabahu za Mungu aliye hai. Tunatoka utumwani, na tunapotoka utumwani tunatoka na uzao wetu na ndoa zetu na wanyama wetu, kazi, magari yetu, huduma, watumwa wetu, tunatoka nao. Na hapa ndio tunapopata tofauti ya kuamini kwa ufunuo wa dini na madhehebu na kumwamini Yesu Kristo kwa ufunuo wa Yesu. Hauishi kuamini tu, unapewa maarifa ya huo ufalme. Kwa hiyo maarifa ni hayo. Mungu anasema tuyashike, ni amri na hukumu, ili tusifadhaishwe katika hizo madhabahu. Kwa hiyo Mungu akasema, anachotueleza cha mwisho anamalizia kwa kusema, mje kwake mjifunze kwake, mzigo wake ni mwepesi, yeye ni mpole tena na ni mnyenyekevu wa moyo. Mzigo wake ni mwepesi na nira yake ni laini. Maana yake kwake kunahitaji upole na unyenyekevu ili uweze kupokea ufunuo wa Yesu Kristo. Lakini pia anasema katika madhabahu za miungu hakuna nabii atokaye kwake. Sasa hapa ndio uangalie tofauti. Katika hizo madhabahu za miungu hana nabii wake anayetoka huko. Lakini pia hana kuhani anayetoka huko, anayesimama katika hizo madhabahu, anayewaongoza katika taratibu zake. Hana kuhani wa namna hiyo kwenye hizo madhabahu za miungu atakayewaongoza watu katika taratibu za kimungu, hana. Lakini pia anasema wala hakuna madhabahu zilizojengwa kwa jina lake. Kwa hiyo kwenye hiyo miungu hakuna madhabahu zilizojengwa kwa jina la Mungu. Huko hakuna kuhani anayewaelekeza watu njia za Bwana. Kwenye madhabahu za miungu hakuna nabii atokaye huko. Kwa hiyo ukikutana na mtu wa namna hiyo, Mungu anasema hao Ndio manabii wa uongo. Watu wamejifunza hawakufikia ujuzi wa kweli kwa kuwa wamekosa ufunuo. Kwa hiyo Mungu anasema kwenu mmeacha maagizo ya wenyeji yapo hai, na katika hizo ardhi mnazozimiliki yanafuatia kudai uhalali. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe yale maagano yanadai uhalali. Nani amekuja hapa? Ni Lucy. Anatutumikia? Hapana. Huyo ni kabila gani? Ha, ametoka Upare. Hapa anafanyaje? Anatumikia madhabahu zetu? Hapana. Haya, inuka piga biashara, inuka piga hichi, inuka piga hichi. Kwa hiyo watu wakijua kukomboa ardhi, wanaochimba watafaidika sana na mgodi wao, wanaofanya biashara watafaidika sana na biashara zao, wanaolima, wanaofuga, wanaovua, walio na kampuni na viwanda, wote watafanikiwa. Siri usifilisike, siri usifadhaishwe, siri usikatishwe tamaa na kuacha biashara unaofanya na kitu unachokifanya. Siri, vunja madhabahu za miungu, jenga madhabahu ya Mungu aliye hai katika ardhi unayoifanyia kazi, na hapo utakuwa salama. Hapo umejenga roho ya uzima, na roho ya uzima ni maongezeko, roho ya uzima ni kufanikiwa, roho ya uzima ni kuinuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapo baraka zitakujilia na kukupata hapo ulipo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi tusimame.